Anaitwa Mariamu pamoja na mume wake ambaye alikuwa anaitwa Yusufu, walikuwa wanaenda Yerusalemu kuhesabiwa. Kuna kitu kimoja kinaitwa sensa. Sema sensa. Mbona mnaniangusha? Sema sensa.
Sasa.
Kwa hiyo wakati wa mfalme wa Yerusalemu aliwaambia, sikia watu wote walioko chini yangu, ni saa ya kuja mahali hapa ili waweze kujiandikisha, ili tuweze kutambua idadi ya watu ni idadi ambayo ni kiasi gani.
Ndio. Sawa. Ndio.
Kwa walienda kupiga sensa, yani kujiandikisha.
Ndio.
Nafikiri hata hapa Tanzania sensa ipo.
Yeah.
Mwaka wa sensa unapofika watu huwa wanajitokeza kupiga sensa ili kupata kujua takwimu ya kwamba Tanzania yetu mpaka sasa wamefikia watu kiasi gani kwa sababu ya ile sensa.
Ndio. Yes. Ndio.
Sasa kipindi hiki kinazungumzwa kianzia Luka 2 kianzia aya ya kwanza na kuendelea, ninaenda kwa haraka haraka, ni kwamba kulikuwa na habari inayoitwa sensa.
Ndio.
Kwa hiyo Mariamu pamoja na mchumba wake ambaye anaitwa Yusufu leo wakaenda Yerusalemu ili wajiandikishe.
Ndio. Ndio.
Walipofika sasa mahali pale, watu wakawa wamejaa, watu wakawa wamejaa, hata sehemu ya kuingia kwenye nyumba za wageni zilikuwa zimejaa.
Ndio.
Ndipo Mariamu alipopatwa na uchungu ili kujifungua mtoto ambaye ndio huyu tunayemtukuza, akazaliwa katika hori la ng'ombe, akazaliwa katika hori la ng'ombe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaijua maana ya kuzaliwa katika hori la ng'ombe wewe?
Wewe.
Unaijua maana yake? Maana yake ni kwamba yeye amekubali kuwa maskini, yeye amekubali kujishusha, yeye amekubali kuzaliwa mahali ambapo sio pazuri, ili sisi tukae mahali pazuri.
Aha. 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 Yeah. Yeah.
Haleluya, haleluya.
Amen. Maana
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo.
leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi Kristo.
Piga makofi na vigelegele.
Oh.
Hii ni Luka 2 mstari wa 11. Anaenda mahali pale malaika Gabrieli ambaye ndiye anayepokea taarifa kutoka kwa Mungu, anafika mahali pale akaona, hili jambo ni kubwa, hatuwezi tukalifanya kisirisiri. Mazingira yale pale walikuwepo wafugaji ambao walikuwa na ng'ombe nyingi, ambao walikuwa na kondoo nyingi, walikuwa wakikesha usiku wakilinda mifugo yao. Usiku ule malaika Gabrieli anaye furaha kubwa, akasema acha nikawashirikishe na wafugaji.
Yeah.
Haleluya!
Wewe.
Akaenda mwanangu, akaenda mwanangu.
Ndio. Yes.
Alipofika pale palipo na yale mazizi, mwanga ukamulika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wafugaji wakataka kukimbia, wafugaji wakataka kutaharuki.
Amina. Ndio.
Akaambia, sikia, oh, msikimbie, oh, msione shaka, nimeleta habari njema, nimeleta habari njema.
Aha. Ehe. Sione shaka. Ndio. Ya.
Katika mji huu amezaliwa King of King, amezaliwa King of King ambaye ni mwokozi wenu.
Aha. Ah. Wewe, wewe, wewe.
Haleluya!
Amen.
Ukisogea mistari ya mbele, mpaka na wao waliweza kwenda kumuona ili washuhudie, na wakamuona na wakashuhudia, wakasema hakika mwokozi amezaliwa.
Ndio. Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Hebu muulize jirani yako, ni yupi ambaye unamjua ambaye alipozaliwa watu walienda kumsujudia?
Mhm.
Ni nani
Hakuna.
nje ya Yesu? Hello?
Hello.
Mtu anaweza kazaliwa akapelekewa sadaka, sawa, hatukatai.
Ndio.
Hata mimi nilipewa sadaka, nina imani na wewe ulipewa sadaka, lakini nazungumzia kwa habari ya kusujudiwa. Yaani kitoto kichanga, yani hata kuongea bado. Watu wenye ndevu zao wanapiga magoti, wewe unaleta masiala nini? Achana na Yesu wewe.
Wewe.
Sikia nikwambie, unapoona mahali kokote nyumba ya Bwana inawekwa halafu ikaanza kupigwa vita, hapigwi Vita mchungaji, hapigwi vita kanisa, anayepigwa ni moja, ni Yesu Kristo.
Ndio. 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 Yesu. Yesu.
Maana hilo jina popote unakolitaja linachanganya watu, linachanganya watu, linachanganya mizimu, linachanganya madhabahu, linawachanganya watu.
Yesu. Ipo. Aya. Oh, ya, ya, ya. Inachanganya. Inachanganya. Hey.
Anayepigwa sio mchungaji, anayepigwa sio kanisa, anayepigwa sio mshirika, anayepigwa ni Yesu.
Hey. Ndio. Ndio. Ya, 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 ya.
Jina la Yesu linapingwa, jina la Yesu linapingwa. Nami niko mahali hapa kwenye hii madhabahu, kwenye hii madhabahu nikisema ya kwamba kama Bwana alivyosema, Yesu, Yesu, kama ulivyosema ya kwamba tazama, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, malango ya kuzimu hayatalishinda.
Ndio. Oh. Kwenye madhabahu. Ndio. Bwana isivyo. Yesu. Yesu. Kama ulivyosema ya kwamba tazama ndio mwamba huu nitalijenga kanisa, malango ya kuzimu hayatalishinda.
Nami ninasema kila atakayepeleka jina langu, kila atakayepeleka jina lako, anayesali mahali hapa, wakapeleka jina lake, ninageuza mara saba.
Nami nasema kila atakayepeleka jina lako, kila atakayepeleka jina lako, anayesali mahali hapa, atapeleka jina lake, ninageuza mara saba.
Kila alichokikusudia kinageuka kwake, kinageuka kwake, Mimi ni Mwisraeli, mimi ni Mwisraeli, Maana imeandikwa, atakaye kulani atalaaniwa yeye, atakaye kubariki atabarikiwa.
Alichokusudia kinageuka kwake, kinageuka kwake. Mwisraeli, Mwisraeli. Imeandikwa, atakayenilaani atalaaniwa yeye, atakayenibariki Atabarikiwa.
Mwambie jirani yako tupo sana, na tunaongeza na vyombo sana.
Tupo sana Tunaongeza na vyombo sana.
Haleluya! Mwambie kachukua hata panga kata.
Kachukua panga kata.
Hata Petro alisema tuache kumsikiliza Kristo, tuwasikilize ninyi.
Hata Petro alisema tuache kumsikiliza Kristo, Tuwasikilize ninyi.
Hatuko tayari.
Hatuko tayari.
Hata mimi